Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, kwanza naomba nijitambulishe, naitwa Filipo Beno, ndo mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka na usafi wa mazingira. Usafi oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo umeifanya leo. Watu mnaambiwa mrudi nyuma kidogo. Tukiwa na umoja wa maraisi wa mawaziri kutoka vyuo vikuu wamekuja kutuunga mkono katika shughuli hii ya usafi. Tumefanya usafi kuanzia Kamata na sasa tunamaliza katika soko letu la Kariakoo. Usafi oye! Maraisi oye! Hebu tunyooshe fagio marais wote wa vyuo vikuu mliopo hapa. Asanteni sana. Kabla sija na mawaziri mkuu mliopo na mamakamu wa rais wa vyuo vikuu, hongereni kwa kushiriki zoezi hili.
Na makamu wa rais.
Maspika pia wapo hapa katika usafi huu. Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, elimu ndo chanzo cha maarifa yote, na nashukuru kwa viongozi kutoka katika vyuo kuwa mfano katika jamii yetu katika kufanya usafi. Kabla sijakukaribisha, ninaomba niwashukuru wakandarasi wetu Kajenjere na pia wakandarasi wengine wale waliotuunga mkono katika zoezi hili la usafi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia ninaomba nitoe ujumbe kwa wafanyabiashara. Mumeona kuna mazingira tumepita ni machafu sana. Tunaomba tumuunge mkuu wa wilaya kwa kufanya usafi, maana zoezi hili tunajua wote kwamba usafi tumeshahimizwa sana. Sasa sisi wataalamu tutaingia ili kuchukua hatua za kisheria kwa wale ambao watakuwa wamekeuka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni shughuli yako, ninaomba nikukaribishe uweze kuongea na wanachuo, uweze kuongea na wafanyabiashara wa Kariakoo na wananchi pia. Karibu sana.
Wewe.
Okay. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana hoye! TAHLISO safi! Mama Samia hoye! Kipekee kwanza ni mshukuru mkuu wetu wa wilaya kuweza kuungana na sisi vijana siku ya leo TAHLISO, lakini kubwa TAHLISO kwa namna ambavyo mmetutoa out asubuhi ya leo kwa kuweza kufanya usafi mkiwa na kauli mbiu ya mazingira pamoja na uchaguzi. TAHLISO hoye! Lakini kipekee ni washukuru wadau mbalimbali, wakandarasi wetu akiwemo Kajenjere, Sateki na wengine. Naomba tuwapigie makofi kwa kazi kubwa walioifanya. Asanteni sana.
Shike tu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya. Naomba na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana TAHLISO. Mheshimiwa Rais wa TAHLISO na management yako yote ya TAHLISO nawashukuruni sana. Lakini kamishna wa utalii na naibu kamishna wa utalii hongereni sana. Mmepiga bao. Ingekuwa kama tunachagua tena ningesema basi nyie mnafaa. Hongereni sana. Lakini naomba niwashukuru sana marais wote wa vyuo vikuu Tanzania. Hongereni, karibuni sana Kariakoo. Nawashukuru makamu wa marais wote wa vyuo vikuu vyote Tanzania. Nawashukuru mawaziri wakuu na ndugu zangu maspika. Karibuni, hii ndio Kariakoo, ndio soko letu la kimataifa. Soko hili lina watu wengi, lina aina mbalimbali ya kibiashara. Lakini jana mlikuwa kwenye eneo la kihistoria, leo hii mmefanya usafi katika soko la kihistoria na mmemaliza kwenye soko letu ambalo Mheshimiwa Rais hapa ametuletea bilioni zaidi ya 28. Mbele yenu hapa hili ni soko ambalo liliungua, lakini Mheshimiwa Rais akaleta fedha na sasa limekamilika, liko kwenye hatua za mwisho ili liweze kufunguliwa. Tumpigie makofi rais wetu. Lakini tumie nafasi hii kukushukuru Rais wa TAHLISO na viongozi wenzako kwa dhamira hii njema, kwanza ya kufanya usafi katika eneo letu la Kariakoo, lakini la pili kutumia nafasi yenu kama viongozi, kama marais wa vyuo vikuu, kama vijana Kuhamasisha vijana wenzenu, wasomi wenzenu, wafanya biashara kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Makofi kwa viongozi wa mara yote. Viongozi ninyi wa TAHLISO na marais mbalimbali mmeonyesha ishara njema kwa nchi yetu. Tunawashukuruni sana kwa jitihada zenu na dhamira yenu ya kumuunga mkono rais wetu. Lakini kupitia nini, naomba niwashukuru kampuni zote zile ambazo zinafanya shughuli za usafi katika jiji la Dar es Salaam. Nimemuona dada yangu Satek na nimemuona kaka yangu Kajenjere, na washukuruni sana. Naomba tuwapigie makofi sana. Ndugu zangu wa TAHLISO, kampuni hizi ndizo zinatufanyia usafi katika jiji letu la Dar es Salaam. Na ninyi leo hii mmekuwa mashahidi kuwaona. Lakini nimshukuru mkurugenzi na timu yake nzima kwa kuhakikisha kwamba inasimamia zoezi hili. Nimemuona mkuu wa idara ya taka ngumu, nimemuona mkuu wa idara ya mazingira. Hongereni sana kwa kazi hizi ambazo mnaifanya. Lakini mimi sina la kusema, niendelee kuwasihi wenzangu. Kabla sijazungumza la usihi wangu, nimkaribishe rais wetu wa TAHLISO. Lakini rais amefika hapa kwa sababu ya kamishna. Kamishna wa mazingira, usije ukasema nimekuloga na sijakutengenezea mazingira. Njoo mbele hapa bwana uzungumze kidogo. Alafu naibu kamishna umtambulishe, alafu tumpe rais aseme.
TAHLISO, TAHLISO, vijana na uchaguzi wa serikali za mitaa, tunza mazingira. Vijana na uchaguzi wa serikali za mitaa, tunza mazingira. Asante sana ndugu mkuu wa wilaya ya Ilala. Mimi kwa jina naitwa Haji Kitwana Mustafa, ni kamishna wa utalii na mazingira kutoka Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi ya Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO. Kwa nafasi kubwa sisi ambao ndio tumeratibu hii shughuli, na tunashukuru sana DC kwa ofisi yako kutupokea na kushirikiana kwenye hili. Nami nimpe mwenzangu kwa sababu sisi ni pacha na siwezi kusema mimi yeye asiseme. Karibu sana Devosta.
Vijana na uchaguzi wa serikali la mitaa, tunza mazingira. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Devosta Mnyanya, ni naibu kamishna wa Kamisheni ya Utalii na Mazingira TAHLISO. Sisi kwa pamoja tuliona kuna haja kubwa sana ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni kinara wa sekta ya utalii na sekta ya mazingira. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwenye kamisheni yetu tuna programu mbalimbali, naomba niziseme kwa kifupi. Kwenye upande wa utalii tuko tunatangaza vivutio vya kitalii vya Kitanzania na kuamsha morali kwa wanavyuo na vyuo vikuu Tanzania kufanya utalii wa ndani, kwa sababu sekta ya utalii ndio sekta ambayo kwa sasa inatuingizia pesa kubwa sana. Na pesa hizo ndizo ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa vyuo, madarasa, hospitali, kuongeza vifaa tiba, miundombinu ya barabara. Kwa sisi kama vijana, na Mheshimiwa Rais ndiye mlezi wetu, tukaona tuna haja sasa ya kuingia barabarani kufanya mapambano kumuunga mkono ili Watanzania wote waone, wavutiwe na wao waanze sasa kwa kasi kubwa kufanya utalii wa ndani. Lakini tukaja pia kwenye sekta ya mazingira. Mheshimiwa Rais ni kinara upande wa kupambania mazingira nchini. Kwa tukaona kuna haja sasa ya kuanza na soko la Kariakoo kufanya usafi, iwe chachu kwa masoko yote nchini na maeneo yote kufanya usafi ili tutunze mazingira yetu. Naomba nisiseme sana, niendelee kumkaribisha kamishna wangu amkaribishe Mheshimiwa Rais. Asanteni sana, naomba tuendelee kuungana mkono. Tuna program nyingi sana. Tuomba mtunge mkono ili kuendelea kupambana na masuala ya mazingira na kutangaza utalii wetu.
Vijana na mazingira oye! Vyuo vikuu safi! Asante sana Mheshimiwa DC, sisi vijana wako tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi siku ya leo. Azma yetu kubwa ni kuwahamasisha vijana wenzetu, lakini pia na Watanzania kwa ujumla katika kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upambanaji wa kuyaweka sawa mazingira yetu, lakini pia na kuwahamasisha. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, tunaamini kwamba ili uweze kupata kiongozi ambaye kweli atakutumikia ni lazima ukamchague. Mazingira oye!
Mheshimiwa DC, mimi nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa niaba ya marais wenzangu wa Vyuo Vikuu Tanzania. Tunakushukuru sana kwa kutuunga mkono kwa siku ya leo, kutoa muda wenu, na wale wote ambao mmetuunga mkono kuhakikisha jambo letu hili linafanikiwa. Nia yetu ya dhati kabisa kuwakumbusha wananchi kuhusu masuala mazima ya uchaguzi, na ni kweli kwamba hii haipingiki kwamba ili umpate kiongozi aliye bora ni lazima ukamchague, na ili uweze kumchagua lazima ujiandikishe kwenye daftari la kupiga kura la makazi yako ya kudumu. Na sisi tunawaomba Watanzania kutuunga mkono na kuiunga mkono serikali yao katika kipindi hiki cha tunachoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ili waweze kuchagua viongozi wale wanaowataka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
TAHLISO Samia.
Yetu sote.
Na mimi naomba nitumie nafasi Mheshimiwa Rais kukushukuru, lakini nikutambulishe kwako, ninao mabalozi. Wako mabalozi wetu wa mazingira. Kuna mtu mrefu kuliko wote, huyo hapa mbele yako, huyo nyuma yako ni mfupi kuliko wote. Mrefu kuliko wote huyo hapa mbele yako. Huyu bwana ni mtu mrefu kuliko wote, lakini ndio balozi wetu wa mazingira. Katika eneo letu tunapofanya mazingira, mabalozi hawa wamekuwepo. Lakini pia tunaye mtu mfupi kuliko wote, yuko nyuma yako, naye ni balozi wetu wa mazingira. Mpigieni makofi sana. Lakini pia tumeungwa mkono na wafanyabiashara wa Kariakoo. Naomba tuwapigie makofi wafanyabiashara wote wa Kariakoo. Tumeungwa mkono dhamira yenu hii na wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu machinga, viongozi wao wako hapa, naomba tuwapigie mikono na nyie mpunge mikono. Lakini tumeungwa mkono na ndugu zetu bodaboda mkoa wa Dar es Salaam na hususan wilaya yetu, naomba wapige makofi kwa wao na wapunge mikono. Lakini tunaye watendaji wenzangu wa halmashauri, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, lakini tunao jeshi letu la polisi limetuunga mkono, naomba tuwapigie makofi sana, wakiongozwa na kaimu OCD na OCD mwenyewe naye tunaye, wapigieni makofi sana. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa dhamira ambayo tumekubaliana ni kwamba leo hii tuko hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Tunawashukuruni sana TAHLISO, mmekuja eneo hili la soko la Kariakoo, ni soko la kibiashara, soko la kimataifa. Mheshimiwa Rais kwenye soko hili lilipopata ajali ya moto alituletea zaidi ya bilioni 28, mtapata nafasi ya kwenda kuliona. Lakini soko hili ndio lenye mapato makubwa, ndio linaoingiza fedha nyingi kwa serikali yetu. Na soko hili lina mkoa wake wa kikodi wa Kariakoo. Hivyo mnaona namna gani serikali imejikita kwenye hili soko kuhakikisha soko linakuwa bora. Na ninyi tunajisikia faraja mmekuja kwenye soko letu. Tunawakaribisha sana marais na viongozi wote wa TAHLISO, mjisikia hapa mko nyumbani, lakini kama nyumbani kwenu ni bora zaidi kuliko hapa, hapa ni bora zaidi kuliko huko nyumbani. Hivyo karibuni sana kwenye soko hili. Lakini niendelee kuwasihi kwa dhamira ambayo TAHLISO mmekuja nayo siku ya leo, ni kuwasihi wana Kariakoo. Mmeona toka tunaanza tumepita kwenye vijiwe mbalimbali, zaidi ya vijiwe vinne tumepita kuongea na ndugu zetu wafanya biashara, kuwasihi wote waende wakajiandikishe kupiga kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Maeneo yote ya mitaa ndio tunakoishi sisi wote. Tunakuja kufanya biashara hapa Kariakoo, tunatoka kwenye mitaa yetu mbalimbali. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni lazima ukajiandikishe kwenye daftari la maeneo ambayo unaishi. Hivyo ni wasihi wafanyabiashara, wananchi na wote ambao tuko hapa Kariakoo, twendeni tukajiandikishe. Tarehe za kujiandikisha tumeanza jana tarehe 11, mwisho ni tarehe 20 mwezi huu wa 10. Tumeona mfano wa rais wetu, jemedari wetu ameenda kujiandikisha. Hivyo nasi sote twendeni tukajiandikishe. Wako ambao wanauliza kwamba wanazo zile kadi za kupiga kura. Zile kadi za kupiga kura ni za uchaguzi mkuu mwakani. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni lazima tukajiandikishe kwenye daftari la makazi. Hivyo sote twendeni tukajiandikishe. Mimi nimejiandikisha, wewe je unasubiri nini? Nenda kajiandikishe. Marais na viongozi wa TAHLISO wamekuja kukuhamasisha wewe ukiwa kaka yao, baba yao, mama yao, shangazi yao, mjomba wao, mfanya biashara, twendeni sote tukajiandikishe ili tukawachague viongozi wetu katika ngazi za mitaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia, Samia. Na Shukuruni sana kwa kunisikiliza viongozi wa TAHLISO. Sasa ni wakati wetu tuingie kwenye soko tupate picha, tuendelee na ratiba nyingine. Asanteni sana.